Kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 10 kuanzia mstari wa 3. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na kuteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Enda kuongea kuhusu kuangusha ngome za kishetani, kuangusha ngome ambazo shetani amekuwa akizitumia kuataki maisha ya watu wa Mungu, kuhangaisha watu wa Mungu, kutesa watu wa Mungu. Mtu atangaze kwa jina la Yesu, kila ngome itaanguka. Nataka tuangalie ngome ni nini, maana maandiko yanasema jina la Yesu ni ngome imara, kila atakayelikimbilia atakuwa salama. Sema amen. Jina la Yesu ni ngome imara. Kwa hivyo jina Yesu ni ngome kivyake, lakini ili lisaidie mtu mpaka huyo mtu atakapolikimbilia, atakapolitegemea, atakapoliitia jina hilo. Maana maandiko anasema kila atakayeliitia jina la Yesu ataokolewa. Kwa hivyo wakati tunapoongea ya kwamba kuna ngome za kishetani, nako upande wetu pia tuko na ngome. Ngome ni kama jengo madhubuti. Ngome ni kama jengo madhubuti. Wakati ule wana wa Israeli wakiongozwa na Musa na Joshua, siku za Daudi, siku za Sauli, walikuwa na ngome za kujificha wakipigana na maadui zao. Ngome ni jengo madhubuti, ni sehemu madhubuti ya kujificha kinyume na adui. Ni sehemu madhubuti ya kujificha kinyume na adui. Ni sehemu ya makimbilio. Mtu anaweza akakimbilia na akiingia maeneo hayo, aliyekuwa anamkimbiza, aliyekuwa anamfuatilia, aliyekuwa anamwandama hana nguvu tena ya kumdhuru. Kwa hivyo maadui wakitaka kuwataka ama kuandama maisha ya mtu, lazima waende makao fulani, waende wakae kwa ngome fulani, ili wajaliane vile ndoa ya mtu itaisha, vile kazi ya mtu itaisha, vile huduma ya mtu itaisha, vile afya ya mtu itaisha. Wanakaa kwenye ngome. Wakisha kubaliana, kisha wanatokezea kwa anga, wanatokezea sasa. Kama ni kwa kazi, unaona ndio hao. Kama ni kwa ndoa, unaona balaa zimeanza. Lakini mambo haya kuna kule yalipitishiwa. Ziko ngome nyingi. Ngome ya kwanza inayotumika na maadui ni ngome ya mkuu wa anga. Sema leo itaanguka hiyo. Sema tena leo itaanguka hiyo. Ngome ya pili ambayo maadui hupenda kuitumia sana ni ngome ya mkuu wa nchi kavu. Ni ngome ya mkuu wa nchi kavu. Na ngome ya tatu ambayo hupenda kutumika sana ni ngome ya mkuu wa bahari. Kuna mapepo ya nchi kavu, kuna mapepo yanahusiana na maji peke yake. Kila ukishika wanasema tumetoka kwa bahari, tumetoka kwa mto, tunakaa wapi? Hata kwa visima vya maji wanakaa. Na mapepo nayo ya nchi kavu ni mapepo yanayokaa makaburini, kwenye mizimu, kwenye misitu.
Kwenye mapango, kwenye uchaga, kwenye gala, kila mahali. Na yale mengine yanasimamia anga ya juu. Hizo ngome tatu zikivamia mtu, maisha ya mtu yako kwa hatari kubwa. Lakini usisahau, jina la Yesu ni ngome imara. Sema amen. Jina la Yesu ni ngome ya kutulinda, ni ngome ya kutuhifadhi, ni ngome ya kututetea, ni ngome ya kutuokoa, ni ngome ya kutusaidia, ni ngome ya kutulinda. Jina la Yesu liko juu ya majina, liko juu ya falme, liko juu ya mamlaka. Sema ya. Ambia watu watatu, uko salama wewe. Mahali tumesoma inasema, maana ingawa tunatembea katika mwili, hatufanyi vita jinsi ya mwili. Watu wengi wameshindwa katika maisha yao, maana walitoka katika roho wakarudi katika mwili. Mtu aseme Bwana nikumbuke. Waliacha kupigana vita katika ulimwengu wa roho, wakatumia sauti zao kugombana, wakatumia mamlaka yao, wakatumia uwezo wa fedha zao, wakatumia kushawishi watu waje upande wao kuwatetea, kuwasaidia. Wakaanza vikao vya mahakama, vya wazee wa mtaa, na hatimaye mtu aliyehesabiwa kushinda akashindwa. Sema Bwana nisaidie. Ingawa tunatembea katika mwili, lakini hatupigani katika mwili. Ni kweli tunatembea katika mwili, lakini hatupigani vita katika mwili. Usipojihami upande wa maadui, wamejihami tena, wana ngome tatu, na hizi ngome tatu ndio zimekuwa chanzo cha watu wengi kuteseka, cha ndoa nyingi kuvunjika, biashara kukwama, mambo hayaendi, maana kuna mtu alikuendea. Silaha za vita vyetu si za mwili. Hauwezi ukashinda adui yako ukiwa nje ya Mungu. Hauwezi ukashinda mtesi wako ikiwa huna backing ya Mungu, watakumaliza. Maana wao watakujia kiroho na wewe unawaendea kimwili. Mambo mengi yale ambayo tunapitia, magonjwa, maradhi, mateso ya kifamilia, hakuna mtu aliyekuja akabishiwa kwa mlango wake. Wengi wetu akaambiwa kuanzia leo utatambua mimi ni nani. Lakini yalifanyika mbali, lakini matokeo yanaonekana kwa maisha yako. Silaha zetu zina uwezo katika Mungu. Mtu aseme Bwana nisaidie. Inua mkono wako juu. Leo natangaza kila ngome iliyosababisha mateso kwa maisha yako, ngome za wachawi na waganga, na ngome za madevil worshiper, na ngome za madhabahu ya ukoo, leo natangaza hizo ngome zitavunjika. Ngome za magonjwa zitavunjika, ngome za mikosi.
Zitavunjika, ngome za aibu zitavunjika, ngome za visirani zitavunjika, ngome za utasa zitavunjika, ngome za maskini zitavunjika, ngome za kutoendelea zitavunjika. Kila mahali watu walikuendea, kumbe huko walikwenda walibeba maisha yako, wakapeleka habari zako. Walipopeleka habari zako, maroho yakapata sababu ya kukufuata na kukuandama. Leo natangaza kila ngome iliyotumika kukuhangaisha popote ambako walikwenda, natangaza hiyo ngome itavunjika, hiyo ngome itasambaratika, hiyo ngome itaanguka. Sema fire, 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 sema fire. Jesus. Aha. Tunasafiri kwa anga. Sema amen. Nataka uhakikishie jirani yako, mwambie wewe una uwezo ndani ya Mungu kuangusha kila ngome. Wewe una uwezo ndani ya Mungu, maana maandiko yanasema waliompokea Kristo walipewa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Nasema Mungu ako ndani yako. Nasema Mungu ako ndani yako. Naongea na watu wanaombeba Mungu. Naongea na watu wanaobeba jina la Yesu. Jina la Yesu ni ngome imara. Yesu ako ndani yako. Mungu ako ndani yako. Roho Mtakatifu ako ndani yako. Ni silaha tosha. Yeah! Inua mkono wako juu. Nguvu ya Bwana ianguke kwa hiyo mikono. Kile unaenda kutupa, kumbe unatupa moto. Kumbe unatupa nguvu ya Mungu. Kumbe unatupa uwezo wa Mungu. Na popote hiyo nguvu inaenda kuanguka, ikaangushe kila ngome, ikaangushe kila ngome, ikaangushe kila ngome, ikaangushe kila ngome. Usikubali mawazo ya adui yatawale destiny yako. Usikubali mawazo ya adui yatawale maisha yako. Leo tunapinga kila mawazo wanatuwazia mabaya. Ukumbuke maandiko yanasema katika kitabu cha Yeremia 11, Biblia inasema Mungu anatuwazia mawazo mema, mawazo ya amani, ili atupatie tumaini siku zetu za mwisho. Mungu akikaa anawaza vile utainuliwa, anawaza vile utabarikiwa, anawaza vile utajenga, anawaza vile utatajirika. Yaani kila kikaa Mungu anawaza vile utafunguliwa, anawaza vile utashinda vita. Wengine wanakaa kwenye ngome, wanakuwazia mabaya, wanawaza vile utaisha, wanawaza vile utafilisika, wanawaza vile utaibika. Leo natangaza kila mawazo wanayewaza kinyume na maisha yako, leo tunapinga, tunapinga mawazo yao, tunapinga elimu yao, tunapinga maneno yao. Sema fire. Kile wanawaza hakitatimia kwa maisha yako, kile wanawaza hakitatimia kwa kazi yako, kile wanawaza hakitatimia kwa uzao wako, kile wanawaza hakitatimia kwa ndoa yako. Mawazo yao ya kukumaliza hayatatimia, mawazo yao ya kukuaibisha hayatatimia, mawazo yao ya kukwama haitatimia. Natangaza heshima yako itarudi, kibali chako kitarudi, hiyo biashara itaendelea. Oh my God, Jehovah God, tunaangusha kila mawazo. My God, kuna watu wakikaa kazi yao ni kuwaza kinyume na watoto wa mtu, kazi yao ni kuwaza kinyume na familia ya mtu, na yale wanawaza ni mabaya.
Kuna kitu walikusimamishia. Natamani uingiwe na hasira ya kiroho, unang'oa kila kitu walichokuinulia. Sema amen. Nyosha mkono wako, pokea neema ya kuharibu chochote kilichoinuliwa. Kitu kilichoinuliwa ni kitu cha kukuzuia, ni kitu cha kukupinga, ni kitu ambacho kimekuwa kama stubborn kwa maisha yako, kimekuwa kama hurdles. Yani ni kitu ambacho ulikuwa unaenda na spidi fulani, wanakuwekea spirit ya speed governor, unaenda pole pole. Leo tunang'oa vizuizi. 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 Anza kung'oa, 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 anza kung'oa. Spirit of delay, anza kung'oa, anza kung'oa, anza kung'oa. Hii ni ibada ya matendo, hii ni ibada ya kuomba, hii ni ibada ya matendo. Anza kung'oa, anza kung'oa, anza kung'oa, anza kung'oa. Kuna vita walipanda kwa anga yako, kuna vita walipanda kwa njia yako, kuna vita walipanda kwa ofisi yako, kuna vita walipanda kwa njia yako, kuna vita walipanda kwa ndoto zako, kuna vita walipanda kwa huduma yako. Leo ng'oa, leo ng'oa, leo ng'oa, leo ng'oa ndoto mbaya, leo ng'oa roho za magonjwa, leo ng'oa ufukara, leo ng'oa kuaibika, leo ng'oa roho ya mateso, ng'oa.
Name of Jesus. Aha. Aha. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijinuacho juu ya elimu ya Mungu. Kuna watu wanapingana. Hebu punga mkono wako. Kuna watu mahali ajenda yao kubwa ni kupinga makusudi ya Mungu yasitimie juu ya maisha yako. Kazi yao kubwa ni kupinga elimu ya Mungu, ni kupinga kile Mungu anataka kufanya kwako. Na mimi leo natangaza makusudi ya Mungu kwako hayatazuilika. Kile Bwana alipanga utafanyika, utafanyika. Kile Bwana alisema kitatokea kwako kitatokea. Kile Bwana alikuwekea utakipata. Hata wakipinga hawatazuia. Hawatazuia makusudi ya Bwana. Utakosa leo, kesho utapata. Utaibika leo, kesho utaheshimika. Utashukishwa leo, kesho utainuka. Sema ya!
Aha. Aha. Na kuteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kuteka. Maana ya kuteka ni kufanya nini? Ni kumwambia tafadhali nipe. Kuna kuongea hapo. Kuteka ni kama kuhijack, kuvamia. Unachukua kilazima, kuteka. Ambia jirani yako, tunateka ufalme wote wa giza. Ambia mtu tunateka nyara madhabahu yao. Tunateka nyara maneno yao. Maneno waliotamka tunayashika mateka. Tunashika mateka maneno yao. Yale walisema hayatatimia. Yale walisema hayatatupata. Yale walisema kinyume chetu hayatatokea. Tumepewa mamlaka kwa jina la Yesu. Tunateka nyara. Hiyo ajali haitatokea. Hiyo divorce haitatokea. Hiyo hasara haitatokea. Nakataa, hautakwama. Familia yako haitatawanyika. Nateka nyara, nateka nyara, nateka nyara, nateka nyara, eteka nyara, eteka nyara, eteka nyara, eteka nyara, eteka nyara, Teka nyara, evamia anga, evamia anga, evamia anga, evamia anga, evamia anga, evamia anga, teka nyara, teka nyara, teka nyara, teka nyara, teka nyara, tekateka, teka nyara, tekateka. Nani alisema hautaendelea? Teka nyara. Nani alisema hautapenya? Teka nyara. Maneno yake, teka nyara. Madhabahu yake, teka nyara. Elimu yake, teka nyara. Nguvu zake, teka nyara, teka nyara. Evamia anga, evamia anga, evamia anga, evamia anga, teka hiyo, teka hiyo, teka hiyo, teka hiyo. Elimu ya uchawi, teka hiyo. Hiyo maneno ya laana tunayashika mateka. Hilo alisema juu yako hakitatimia. Hilo alisema juu ya nyumba yako hakitatimia. Hilo alisema juu ya uzao wako hakitatimia. Teka nyara, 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 tekateka, teka nyara, tekateka, teka nyara, tekateka, teka nyara, teka.